Naam, ni tawi la Yanga Elite limefunguliwa na Rais wa klabu Young Africa Engineer Hersi Said tarehe 29 Januari 2023. Hayo ni maandiko ambayo yanapatikana hapa katika sehemu ya nje ya mlango huu wa eneo hili dogo ambalo linapatikana huku Dar Free Market. Namna gani ambavyo klabu Young Africa leo kupitia idara ya habari na mawasiliano chini ya kiongozi wao Ali Shaban Kamwe wamekuja hapa kutembelea na kufanya ni kama maandalizi kuelekea mchezo wao wa kimataifa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi PMTV tupo hapa, tumekuja kuyaangalia yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa. Ni kipi ambacho kinaenda kutokea humu ndani? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambayo tunakusogezea hapa. Lakini kubwa zaidi, hili ni tawi dogo ambalo linapatikana hapa Dar Free Market, ikiwa na leo ni Machi 20. Ni namna gani ambavyo hamasa zinazidi kusonga mbele, namna gani hamasa zinazidi kushika kasi katika kuelekea mchezo wa kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu ni Machi 30 ndipo kandanda kubwa tena kumenyana pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 3 kamili na nusu ni mchezo wa hatua ya robo fainali. Kubwa zaidi, acha nikukumbushe kwamba PMBet Premaster bado wapo na promotion zao, magari na pesa zinazidi kumiminika huko kupitia www.pmbet.co.tz. Basi unaweza kubashiri na kucheza ile michezo yote ya Royal Win, promotion yao ya michezo ya kasino kwa shilingi 500 tu unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kujinyakulia ndinga yako mwenyewe. Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier zinaweza kutoka huko. Pesa zipo ni nyingi kweli kweli. Usiache kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Karibu tuendelee kuyashuhudia yale ambayo yapo ndani humu, na kama unavyoweza kutazama kwa ndani yangu namna gani ambavyo uitikio wa wanachama na mashabiki wa klabu Young Africa wapo humu wakiongozana na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Tena kumsikiliza ana yapi ambayo ya kutueleza siku hii ya leo hapa.
Kutembelea matawi yetu na kuzungumza nao. Na tulivyoamua hilo, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, tawi letu la Elite hapa Dar Free Market limekuwa tawi la kwanza kufungua hamasa hii ya kutembelea. Mengi mazuri ambayo mmeyazungumza hapa, ambayo tawi hili limeyafanya kwa ajili ya klabu yetu miaka ya nyuma, lakini mnaendelea kuyafanya kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya uongozi huu kuingia. Hakika mlikuwa mnastahili kuwa tawi la kwanza kutembelewa na uongozi wa Young Africans na kuzungumza na nyie specific kuelekea mechi yetu ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi kwa pamoja, ujumbe ambao tumekuja kuwapa uongozi wa klabu ya Young Africans na wenzetu katika hamasa ambao tuko nao kwenye jambo hili, kitu kimoja tulichokubaliana, hii mechi hatutaki uchambuzi. Hii mechi Yanga wenyewe tunaiweza. Hatutaki mtu atuchambue, atuelezee, atufundishe. Sisi Yanga wenyewe tunaiweza. Sasa Yanga tunazungumza hapa ni sisi viongozi na nyie viongozi wetu kwenye matawi na wanachama ambao tuko nao. Kwa hiyo kimsingi wenye kuiamua hii mechi, wenye kuielewa vizuri hii mechi ni sisi wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na nyie, kuwaeleza umuhimu, ukubwa na ugumu wa mechi hii ambayo tunakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Sisi kama Yanga tumeshafanya maajabu mengi kwenye historia ya klabu yetu. Ndio maana tumekataa kuambiwa kumtoa Mamelodi ni maajabu. Sisi tunaamini hili jambo linalowezekana 100% bila kuhusisha maajabu. Kama timu tunayo nzuri safari hii, nzuri kweli kweli. Kama mipango tunayo vizuri, vizuri kweli kweli. Lakini pia mashabiki tunao. Unajua unapozungumza ubora wa mashabiki, cha kwanza namna gani hao mashabiki wana support mipango ya klabu. Yanga ndio klabu pekee saizi mashabiki wake wanatembea wakiwa na kadi zao. Wameshajisajili kwa wanachama. Kwa tunaposema tuna mashabiki bora, tunasindikiza na fact zinazoonekana, sio siasa za bla bla. Tunasindikiza na fact kwamba tunao mashabiki bora. Kwa tunaomba kwa hamasa ambayo imeanzia hapa na mmetuahidi hapa pia mtakwenda kununua na baadhi ya tiketi za VIPA kwa ajili ya kuhamasisha wengine waje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 30. Basi viongozi wangu mkalifanya hilo, lakini pia tungetamani baada ya leo kuelekea siku ya mchezo mngefanya mkutano mmoja hapa wa tawi, kaitana wote mkaja mkazungumza, na sisi tumedhamiria hawa watu lazima tuanuie kitu kibaya. Ishakuwa hii mechi kubwa, tuanuie kitu kibaya. Kwa hizo nia hizo zinaanzia kwenye matawi yetu. Kikutana mkizungumza, basi mgawane majukumu, Watu wakafanye kazi kwa ajili ya klabu yao ifanye vizuri kwenye mchezo wa Mamelodi. Mimi na wanachama wenzangu tunaamini Mamelodi anakufa. Na tunajua atakufa kifo kibaya sana hapa Benjamin Mkapa. Tulivyowaambia kuhusu Belouizdad walituona tunaongea kitu tusichokijua. Lakini baada ya dakika 90 ile imebaki kumbukumbu kwenye vichwa vyao. Hii tena tunakwenda kutengeneza kumbukumbu nyingine Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunawaomba sana tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Ile eneo la mzunguko lote lile, uongozi umekubaliana lile eneo liwe free kabisa. Uongozi umefanya tathmini vizuri, ukaona umuhimu wa mashabiki kwenye mchezo huu, lakini pia ukaangalia situation tulizokuwa nazo hapa, muda wa mchezo, hali ya maisha ya watu wenyewe, tukasema hapana, hii mechi tusiitumie kama chanzo cha kumaliza shida zetu. Sisi wanachama hawa wana vitu vingi vya kufanya. Hii mechi acha wanayanga waje waiamue. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana tawi hili, wanachama wake wote, mwenyekiti uhakikishe wanakuja Benjamin Mkapa wote bila excuse. Labda mtu awe ana maradhi na hayo maradhi yawe hoi kweli kweli kitandani, lakini kama ni hizi homa homa tu, beba drip yake njoo nayo, tutamwekea drip pale. Kaa kwenye kiti, anapigwa na drip yake, anaangalia game. Tusikubali wanachama wetu kwenye matawi wakabaki majumbani. Twende Benjamin Mkapa, hii ndio mechi kubwa kwetu sisi, lakini mwambia ni mechi ngumu, lazima tushirikiane, tukaujaze uwanja, tuwape hamasa wachezaji wetu. Tukijaa pale vizuri, uzuri Mamelodi naye anatumia jezi za njano njano, kwa hiyo zinaweza zisifike 5. Sasa akapigwa 4 kama mwenzake Mwarabu aliyokuja yule, maana na wale jezi ziliwachanganya unajua. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na wachezaji wako tayari kuifanya hii kazi. Tukienda tukijaa, naamini inshallah tutafanya vizuri. Tumepata agizo kutoka kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Hii ni mechi ya taifa. Hii ni mechi ya taifa kwa sababu heshima inayokwenda kutafuta pale haishii kwa Yanga peke yake. Ni heshima itakayoleta athari pia kwenye taifa letu. Tukishinda sisi, maana yake na Tanzania imeshinda. Itaheshimika Yanga kama klabu kubwa zaidi hapa Tanzania, lakini pia tutaiheshimisha ligi yetu. Na unajua kwenye ligi ya timu 16 lazima Yanga asimame kama mkubwa, awakilishe wengine kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo tutabeba bendera ya Tanzania tukapambane kwa ajili pia ya taifa letu. Kwa hiyo kutoka sasa hivi tuzungumze pia na Watanzania wengine, kila mmoja awe balozi wa mwingine, awaambie tuna jambo la nchi tarehe 30 pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kuombe mwenyekiti wangu kwa haya machache utusaidie kufanya mikutano ya hapa, mpange vizuri mipango mizuri ya kuja uwanjani, lakini pia mpango mizuri ya kumnuia ubaya huyu Mamelodi Sundowns, tumchinje sisi mapema kabisa Benjamin Mkapa. Ndugu zangu, tuliwadokeza tumekuja na watu kutoka Hero ambao na wao tuko nao sambamba. Unajua hawa Hero tuko nao sambamba kwenye hili jambo, na tumewambia kama hamna roho mbaya msitupate. Tunataka watu wenye roho mbaya tukiliendea hili jambo la Jumamosi, watu wenye roho mbaya. Kwa hiyo unaona wanakuja leo watu kazi, yani ofisi imechagua watu kazi ambao wanakwenda kuifanya kazi. Kwa hiyo tuwape nafasi na wao wawape habari zao nzuri ambao wako nazo, wazungumze pia na wanachama wetu, alafu mtupe ruksa tukaende tunatembelea matawi yote hapa Dar es Salaam tukijaliwa, tutafikia moja baada ya nyingine. Ujumbe wa rais wetu ufike, lakini pia hamasa tunayohitaji iweze kufanikiwa inshallah. Karibuni sana.